Wakongwe wa Sanaa Kisiwani Pemba wamemshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuwa na moyo thabiti wa kuwajali na kuwathamini wazee kutokana na mchango wao katika ujenzi wa taifa.
Nimeketi kama mtoto yatima alokosa baba hata mama, sina bahati sina sina bahati sina.
Wasanii hao wametoa shukrani hizo mara baada ya kutembelewa na uongozi wa Idara ya Haki Miliki kupitia Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko Kisiwani Pemba ili kuwajuilia hali pamoja na kuwafariji kwa kuwapatia kiasi cha fedha za mirabaha zinazokusanywa kutokana na wasanii kupitia kazi zao. Wamesema katika enzi za ujana wao wameweza kutoa mchango mkubwa ndani ya jamii katika kuelimisha juu ya mambo mbalimbali kupitia kazi zao za sanaa, hivyo wamefarijika sana kwa kuona bado wanathaminiwa kupitia kazi hizo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na namshukuru na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo namwambia kheri na fanaka kutokana kutuangalia sisi wazee na kututhamini kadiri ya uwezo wake.
Namwambia Mheshimiwa Rais aishi vizuri, tuwe shirika pamoja, hatuna chochote tulicho nacho isipokuwa Mwenyezi Mungu atubariki tu.
Mwenyezi Mungu ajalieni kheri, awajalieni baraka, awajalie riski ya nje na ya ndani, ya kwenda na ya kurudi. Ya Rabbi, awajalie mkikanyaga jani ligeuke pesa kwa baraka zake Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad.
Upande wake afisa mdhamini Wizara ya Biashara na Masoko Ali Suleiman Abeid amewashukuru wazee hao kutokana na mchango wao katika kulitumikia taifa, ikiwa ni pamoja na kuihamasisha jamii juu ya shughuli mbalimbali za kiuchumi, kisiasa na kijamii kupitia sanaa zao.
Kwa sababu kazi za sanaa sasa hivi zimekuwa zinaingiza kipato kikubwa kwa wale ambao wanafanya kazi hizo, lakini hata kuweza kubadilisha jamii, kwa maana mitazamo ya jamii ilivyo, tabia, kiuchumi, kisiasa na kijamii kwa ujumla, kwa maana ya kuelekeza jamii vipi waishi, nini wanatakiwa wafanye. Kwa hivyo ni kazi ambayo ina umuhimu mkubwa katika jamii yetu.
Aidha, afisa utawala Wizara ya Biashara Pemba Fat-hiya Mussa Said na mratibu Idara ya Haki Miliki Pemba Abdalla Massod Amour wamesema kuna kila sababu ya kuwaenzi wasanii hao huku wakiwapatia asilimia 10 ya fedha za mirabaha zinazokusanywa kutokana na wasanii ili kuwaenzi na kuwafariji wakongwe hao wa sanaa.
Kwa hiyo kuna fungu maalum ambalo wanapewa kwa ajili ya kujikimu ambalo linatokana na mirabaha ambayo tunaikusanya kila mwaka, ile mirabaha ambayo inakwenda kwa wasanii. Kwa hiyo katika mirabaha ile asilimia 10 inatakiwa irudi kwa wasanii wenyewe.
Na ni kutokana na mchango mkubwa ambao waliufanya hawa wenzetu wasanii wa zamani katika kuonesha ubunifu wao, lakini pia kuweza kuitumia sanaa katika kuburudisha, kuelimisha, lakini pia kuingiza mchango mkubwa katika masuala haya ya kiuchumi.
Ziara hiyo ambayo imekuwa ikifanyika kila mwaka, kwa mwaka huu 2024, jumla ya wasanii 10 kutoka maeneo tofauti kisiwani Pemba wamefaidika na fedha hizo.
Nambwa kila mpitapo nambwa nambwa kila mpitapo nambwa jamaa, leo masikini sina bahati tena ya kwanza.